Nimesimama hapa mbele yako,
And the man of God is standing before us today.
Roho wa Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta asubuhi ya leo
The Spirit of God is upon him because he's anointed him this morning
kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
to proclaim for the prisoners to be free.
Wewe ni mfungwa?
You are a prisoner?
Ndiyo, wewe ni mfungwa.
Yes, you're a prisoner.
Wewe ni mgonjwa?
Are you sick?
Yes, wewe ni mgonjwa.
Yes, you're sick.
Wewe umefungwa?
Are you in prison?
Yes, wewe umefungwa.
Ndio, you're a prisoner.
Kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, kila kifungo ulichofungwa ninakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
From this moment, in Jesus Christ's name, any bondage that is bound, I proclaim to you by the authority of the name of the Lord Jesus Christ, be released.
uachiliwe. Ile hati ya mashtaka iliyokufunga yenye uhalali, kwa kutiwa mafuta, nira zote zinavunjika.
That indictment that is binding you, that has legality, by the anointing, all the yoke is breaking.
Nasema nira zinavunjika, vifungo vinavunjika
All the yoke is breaking. The bondage is breaking.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, any bondage,
Kila kifungo, pa, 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 kila kifungo,
any bondage,
kila magonjwa, nasema kila taabu na mateso,
any sickness, any torment and sufferings,
kwa jina la Yesu aliye hai, aliyefufuka siku ya tatu,
in Jesus' name, the living God, the one who rose on the third day,
naamuru kila kifungo kiondoke kwako
I command every bondage to be broken in Jesus Christ's name.
katika jina la Yesu. Mateso ondoka,
Suffering leave.
taabu ondoka, shida mbalimbali ondoka.
Torment leave. All kind of troubles leave.
Nasema roho ya uchawi iliyokufunga, nasema roho ya uchawi iliyokufunga kwa jina la Yesu, naikemea kutoka sasa.
Spirit of witchcraft that is binding you. Spirit of witchcraft that is binding you. In Jesus' name, I rebuke you from this moment.
Achilia mtu huyu, achilia mtu huyu, achilia njia za mtu huyu.
Release these people. Release this person. Release their ways.
Get out!
Toka!
Get out!
Toka!
Ninaona mtu aliyeuawa katika ulimwengu wa roho.
I see someone that's killed in the spiritual realm.
Kuna watu waliuawa vipawa vyao.
There are people that their talents and gifts are killed.
Thamani yako kuwa Mkristo ni kile kipaji, kipawa, talanta uliopewa. Naona imeuawa.
The value for you to be a Christian is the gift and talents that God has given you. The man of God can see it is dead.
Biblia inasema watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba, sawa sawa na kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 30.
The Bible says, according to the book of Proverbs chapter 6 verse 30,
Watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba,
people will know the thief when he's stealing something.
lakini akipatikana atalipa mara 7.
But once he's caught, he will pay 7 times.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kila aliyeibiwa kiwango chake cha kiroho,
Anyone that the value of your gift has been stolen from you.
kila aliyeshushwa kiwango chake cha kiroho, kila aliyeibiwa kipaji chake cha biashara, yes, saidia hapo.
Anyone that your value of talent, anyone that your talent has been stolen from you.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu,
Na muamuru shetani, rejesha kipawa cha watu hawa.
I command you, devil, return the talents of these people.
Alikuibia kipaji chako,
They stole your talents and gifts.
alikuibia kipawa chako, alikuibia kibali chako, akakuachilia mateso, akakuachilia taabu, akakuachilia shida.
They stole your talents. They stole your favor. And they release sufferings. And they release troubles. And they release problems.
Ninaamuru kutoka sasa, hayo mateso ya sirini, hayo mateso kwenye ndoa, hayo mateso kwenye biashara yako,
I command from this moment all the suffering, the secret suffering, all the sufferings in the marriages, the suffering in your business,
hayo mateso kwenye mtaji wako.
the persecution in your capitals.
Shida ni kwa sababu umenyang'anywa kibali.
The problem is because they took your favor.
Narejesha hicho kibali na taabu ziondoke.
I restore your favor. And all the problems leave you.
Nasema narejesha kibali wewe
I declare, receive your favor in Jesus' name.
kwa jina la Yesu. Roho ya mateso,
And all the sufferings and persecution, the spirit of suffering and persecution that is in his home, leave from this marriage, leave from this youth.
roho ya mateso, ondoka kwenye mji huu, ondoka kwenye ndoa hii, ondoka kwa kijana huyu. Mateso ya mauti, ondoka Yara kwa jina la Yesu.
All the suffering with death, leave. Toka, in Jesus' name.
Kuna mtu naona operation inafanyika juu yake.
The man of God can see someone that there's operation taking place.
Ninaona Mungu anafanya operation kwenye mwili wako,
He can see God is doing operation in your body.
na tumbo lako lilianza kuvimba,
And your stomach started to swell.
Kwa jina la Yesu Kristo unafunguliwa sasa, na hayo mateso yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, you are released now. And all that suffering leaves you. In Jesus Christ's name.
Na huo mwili unafunguliwa na magonjwa hayo yanaondoka, hiyo pressure inaondoka, hiyo pressure inaondoka.
And that body is delivered. And those sicknesses living. That high blood pressure leaves. That high blood pressure leaves.
Nakukemea roho ya pressure kwa jina la Yesu.
I rebuke that spirit of high blood pressure. In Jesus' name.
Kuna mtu amechanganyikiwa,
There's someone that is suffering from mental illness.
wamempiga kwenye ulimwengu wa roho ufahamu wake,
You're confused. They've hit you in the spiritual realm on your mindset.
na kila wakati unasikia uchungu moyoni mwako.
And all the time you're so bitter in your heart.
Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kichaa uondoke.
In Jesus Christ's name, I command that mental illness to leave you.
Huo kichaa kwenye ulimwengu wa roho uondoke,
That mental illness to leave you in the spiritual realm.
na kwenye mwili wako unafunguliwa, na akili zako zinarudi sawa sawa, na ufahamu wako unarudi sawa sawa.
And your body is delivered. And your brain comes back to normal. And your mindset and your conscience come back to normal.
Ninakufungua katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
I release you in Jesus Christ's name, the living God.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of the Lord Jesus Christ, the living God.
Unateswa na familia yako.
There's suffering in your families.
Naona nguvu ya kiganga ya baba yako, baba yao mahali alikotoka, kuna nguvu ya kiganga iliyorithi ile mizimu.
There's a problem that you're suffering in your family because of the spirit of witch doctors from your father's side, from their ancestors.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Familia yako inateswa.
Your family is suffering.
Ndio maana imekuwa na mateso familia yako.
That's why you're suffering in your family.
Wamesoma na wengine wameshindwa kusoma.
You are educated, and others could not be educated.
Wengine wameleta tabia mbaya nyumbani, wanafanya vitu vibaya.
Others, they do bad habits, they have bad characters.
Bwana ananiambia usilaumu watoto wako.
The Lord is telling the man of God, do not blame your children.
Mwingie na kwenye toba.
Just go and have mercy. Pray for mercy.
Sababu naona hiyo roho kutoka kwa baba yao,
Because the man of God can see that spirit from your fathers.
kizazi alichotoka baba yao,
The offspring where you come, the fathers coming from.
kuna mizimu ilikuwa ina halali.
There were ancestors that have legalities.
Ndio maana kuna ishara ya baba yake, kuna vitu alipewa na babu yake.
That's why there's a sign that the things that your father was given by their grandfather.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru hiyo mizimu iliyotawala mji wako, iliyotawala ndoa yako, iliyotawala watoto wako, imeharibu na kazi zako, imeharibu na jina lako.
By the name of the Lord Jesus Christ, I command those ancestors that is covering your home, that is possessing your marriage, possessing and ruling your children, and is destroying your work, destroy your name.
Watu wanakuchukia bila sababu.
People hate you for no reason.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa, mizimu ondoka, achilia anga hili, achilia anga hilo, achilia ndoa hii, achilia watoto hawa.
In Jesus Christ's name, I command you now. Ancestors, leave. Release this. Release this heaven space. Release this marriage. Release these children.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Ah!
Toka!
Ah!
Toka!
Achie.
Thank you, Jesus.
You are free in Jesus' name. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Get out. Out.
Toka!
Out.
Toka!
Jesus name.
Kwa jina kuu la Yesu. Viewers all over the world, it's time for deliverance and healing as the man of God is going in our midst. People are receiving their healing and they're receiving their deliverance. Connect with us by faith. Connect with us by faith. Distance is not a barrier. You will receive your portion in the mighty name of our Lord and our Savior, Jesus Christ. It's a blessing that the man of God is walking in our midst to touch the people as the Holy Spirit is hovering all over the place. Do not miss out. Do not miss this chance. In Jesus' name, connect by faith and you will receive in Jesus' name. That's the evil spirit manifesting through this woman, you can see, because of the power of the Holy Spirit. And today, as we all know, the power of God is upon the man of God, specifically to deliver us and heal us.
Mwisho.
Final.